Mbunge wa Handeni mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Reuben Kwagilwa amesema baada ya miaka miwili ya uongozi wake kushughulika na kutatua changamoto za maji kwenye kata za pembezoni, mwaka ujao ni zamu ya maeneo ya katikati ya mji. Akiongea na wananchi wa jimbo hilo kwenye mkutano wa hadhara wa kueleza shughuli alizotekeleza kwa miaka miwili, Kwagilwa amesema kuna mradi wa tanki la lita milioni 2 za maji utajengwa kuanzia mwakani, lengo likiwa ni kutatua kero hiyo.
Tunakwenda kujenga tenki kubwa kwenye mlima Mhandeni, tenki la lita milioni 2 mwaka huu unaoanza. Tunatarajia kota ya kwanza, kwa maana ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mradi utaweza kuanza. Tenki hili la ukombozi tunakwenda kuliweka kwenye kilele cha mlima Mhandeni kama ishara ya kumaliza matatizo yetu ya maji.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema licha ya miradi ya maji pia utengenezaji wa barabara za lami unaendelea, ambapo serikali imeongeza bajeti ya ujenzi wa barabara katika halmashauri hiyo kutoka shilingi milioni 700 mpaka 900.
Bunge, bajeti ya barabara imeongezeka kutoka milioni 653 hadi bilioni 1 milioni 953. Tunapozungumza kwenye mkutano huu, mkandarasi yuko site kujenga barabara kutoka CRDB kwenda Handeni Sekondari kutokea kwa Mole. Barabara hii ikikamilika, tutakuwa tumeshatangaza barabara nyingine ya lami kutoka soko la Kuku Chogo kwenda kuungana na barabara ya Handeni Sekondari.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Amiri Changogo amewataka wanasiasa kuacha uhasama na badala yake kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuijenga Handeni na kuleta maendeleo.
Njoni sasa tusiangalie vyama vyetu. Njoni tuijenge Handeni, inahitaji mawazo yetu. Watoto hawa wanahitaji mawazo yenu. Njoni tuunganishe mawazo na mwenyekiti kijana kabisa kwa sababu ya kuijenga Handeni hii. Handeni hii tutaijenga sisi wenyewe. Handeni haitojengwa na mtu akuja. Sisi hapa leo tuko makabila mbalimbali ambao sote tumekubali kuitwa wana Handeni.
Katika hadhara hiyo, mbunge Kwagilwa ametoa cherehani katika vikundi, pia baiskeli za walemavu na magongo kwa wananchi wenye mahitaji mbalimbali ya vifaa hivyo, na hapa wanatoa shukrani.
Nilikuwa nashindwa kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu ninayoishi kwenda sehemu nyingine, kama sehemu ya kuabudu na sehemu za kufanya shughuli nyingine. Hivyo nashukuru kwa kuwa nimepata uwezo wa kusogea kutoka sehemu nyingine hadi sehemu nyingine.
Nashukuru sana, tunamshukuru sana sana mbunge wetu pamoja na rais wetu. Mwenyezi Mungu awabariki na awainue madaraja na awaongeze umri wa kuishi.
Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.